Serikali ya Tanzania imesema kuwa kwa kipindi cha mwaka jana pekee zaidi ya watoto 11,000 walifanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, huku mgawanyo unaonyesha watoto 93 wanalawitiwa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja pekee. Kwa mujibu wa waziri anayeshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima, wakati wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya Montessori Community of Tanzania yaliyofanyika mkoani Dodoma, anataja takwimu hizo kama ni za kutisha.
Sasa hivi tunapambana na lindi la ukatili kwa watoto. Mtoto aliyepita kwenye haya mafunzo huwezi kumkatili kirahisi, kwa sababu fahamu yake imeandaliwa vizuri, akili zake zimeandaliwa vizuri, anaweza kujitetea, anajiamini, anaweza akatoa taarifa, tofauti na mtoto ambaye hajaenda shule au ameenda shule hajafundishwa kwa vitendo vya kujitambua kama nilivyoviona hapa. Kwa hiyo ina maana programu hii ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto tukiikimbiza haraka haraka, tunakwenda kuweka ulinzi wa watoto wasikatiliwe tena, kwa sababu ukatili takwimu zake nikiwatajia hapa kidogo zinastua. Mwaka jana, mwaka 2021 Januari Disemba, watoto waliokatiliwa ukatili mbalimbali ni 11,499. Katika hao waliobakwa ni 5,899. Waliolawitiwa 1,100 kama 14 hivi, of which ukigawanywa wastani kwa mwezi ni kama watoto 93 walilawitiwa. Ukigawanya waliobakwa wastani kwa mwezi ni 1,100 kama na 40. Ukiangalia kwa upande mwingine, hao walioripoti ambao nawaambia data zao hapa ni asilimia 12 tu ya waliokatiliwa. Swali la kujiuliza ni moja. Tukifanya utafiti mimi na nyie katika hao waliokatiliwa, tutaona kwamba mfumo wao wa ufundishwaji katika umri wa awali ulikuwaje, na kama basi watatokea na wenyewe nao wapo, walikosekanaje isijulikane kwenye maeneo waliokuwa wanapata hiyo elimu. Maana itufundishe programu hii kwamba pia tukaangalie namna gani jinsi ya kupandikiza jicho au mbinu ya kuwabaini wale ambao wataingia kwenye programu ya malezi na makuzi, ambao tuna target watoto wote, ili ukatili wanaofanyiwa majumbani basi uweze kubainika huko mashuleni, kwa sababu inasemekana asilimia 60 unafanyika manyumbani, tena kwa ndugu wa karibu ndo wanaofanya, na asilimia 40 unafanyika mashuleni.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.